Mm.
Tulipotoka tu kwenye ile bwawa mle, akatupa zile nguo tukavaa, basi tukawa tumeenda paka ndani kwa yule bwana.
Okay.
Tulipofika pale ndani kwa yule bwana, kuna sauti zilikuwa zikisikika ndani huko
Mm.
ambazo kwa haraka haraka huwezi kujua ni sauti za aina gani, ila unakuwa tu unasikia sauti mara zinaitika, zinamaliza zinatulia hivyo.
Mm.
Tulikaa kama ndani ya nusu saa, yule bwana ambaye tulikuwa tukienda kumtafuta akaja.
Okay.
Alipofika akatuangalia, akutusemesha, ila alionyesha ishara kwamba tumfuate.
Sawa.
Basi alipoingia kule ndani, na sisi tukawa tumeingia.
Mm.
Ni kimlango kidogo tu, ingia kama vile unataka uiname kidogo, lakini unaponyanyuka ndio sasa kule bwana, sikuweza kuamini macho yangu
Kwa nini?
bana. Utajiri una siri yake na utajiri una mambo mengi sana bana.
Mhm.
Kule nilikutana na watu aina mbalimbali, wengine nawafahamu, japokuwa wengine nilikuwa siwafahamu, lakini baadhi yao nilikuwa nawafahamu, mpaka matajiri wengine ambao nilishia kuwafanyia kazi na pia walikuwa mle.
Mm. Yeah. Yeah, okay. Mm.
Basi yule bwana alinionyesha ishara ya kuninyamazisha kwamba sitaki kuzungumza lolote lile, kwa hata kwa mtu namfahamu pale, basi sitaki kuzungumza naye.
Mm. Okay.
Basi ilibidi tuwe wapole, maana sisi ndio tulikuwa wageni, tumefika tukiwa wawili.
Mm.
Ilibidi tusubiri kwanza wale mabwana wamalize ibada zao, na sisi ndio tuingie na mwenzangu tujue tunaanzia wapi tunaishia wapi.
Mm. Okay.
Basi kama dakika mbili yule bwana alimaliza ibada na wale mabwana, basi ndo tukaingia sisi pale, kama tukalisha.
Mm.
Akatuuliza shida yenu kubwa hasa ni ipi?
Mm.
Tukamwambia bwana, sisi tuna shida ya kuwa na mali, tunahitaji nini sisi tuwe matajiri,
Mm.
tumechoka maisha tunaoishi,
Okay.
tunatafuta pesa kwa muda mrefu sana lakini hatufanikiwi.
Mm.
Yule bwana akasema mpo tayari?
Mm.
Tukamwambia tuko tayari. Hakuwa na mambo mengi sana yule bwana ya kusema tuzungushe hivi wala hivi wala hivi.
Mm.
Yule bwana akatuambia basi mnahitaji mpumzike, saa 6 usiku
Mm.
nitawatumia mtu aje kuwachukua. Basi tukatolewa mle ndani, ilikuwa imeshafika kama majira saa 1.
Mm.
Tukatolewa mle ndani, yule kijana wake akaenda akatuonyesha sehemu ya kulala.
Yeah.
Basi sisi tukajua labda tunaenda kulala, maana tuliambiwa mpaka saa 6.
Sawa.
Lakini tulipoingizwa kule ndani kwenye kile kichumba, tukakuta pale kuna mifugo iko pale, kuku, mbuzi, nyama aina mbalimbali walikuwa sana pale.
Mm. Mm.
Tukaambiwa kila mmoja achague mnyama anayemtaka, kama ni kuku, mbuzi achague.
Okay.
Sasa mimi nikaangalia ile mbuzi ile kubwa nilichagua nitalipeleka wapi?
Mm.
Basi mimi nikamkimbia yule kuku mmoja nikawa nimemshika.
Sawa.
Atakuwa kuku mweusi.
Mm.
Na yule mwenzangu na yeye akaona ngoja naye amkimbilie kuku, naye akamkimbilia yule kuku akamshika. Basi tukaambia kama madam mmeshika kuku, mmeweza mkarudi kule ndani. Yule mwenzangu akaniuliza, kule tumeambiwa tunakuja kupumzika saa 6, tutakuja kuamshwa. Sasa imekuweje tena tunaambiwa turudi kule ndani?
Mm.
Mimi nikamwambia mambo kama hutaki kuhoji, tufuate vile tunavyoelekezwa, maelekezo.
Okay. Maelekezo. Mm.
Basi bana, tukachukua wale kuku tukarudi kule ndani. Katika kurudi kule ndani tukamkuta yule bwana tayari ameshakaa, amevaa na manguo yake yani yale ya kiganga, amekaa kwenye ile kiti kashikilia na kifimbo.
Mm.
Basi yule bwana akasema mnahitaji utajiri? Kaambia ndio. Mko tayari kuua?
Mm.
Tulikuwa wazito wa kujibu kwa haraka haraka,
Mm.
lakini yule mwenzangu akanikanyaga akasema kwa nini tusiitikie hili swala? Mimi nikamwambia subiri kwanza.
Mm.
Tulikaa kimya kama dakika 3. Yule bwana pembeni kwa kuna chungu, niona akakamata kwenye kile kichungu,
Mm.
akatoka na mahindi
Okay.
kanashika mkononi. Baadaye akatupia yale mahindi mbele yetu pale tulipokuwa tumesimama.
Mm.
Alipotupa yale mahindi akafanya ishara kwamba wale kuku tuwashushe chini.
Mm. Okay.
Basi na mimi yule kuku wangu nikaa nimemweka chini na mwenzangu akawa amefanya hivyo.
Okay.
Tulipomweka yule kuku chini, yule kuku alikimbia kwa haraka sana.
Mm.
Alienda alikula punje za mahindi si chini ya 12.
Okay.
Afikishe yule kuku akarudi mkononi kwangu, lakini jinsi alivyorudi mkononi kwangu alirudi kama vile kwa miujiza fulani.
Ilikuwaje?
Kwa haraka sana yule kuku nishangaa tayari nimeshafanyeje?
Ah. Mm.
Niko naye tena mikononi. Basi yule bwana akatwambia mnaweza mkarudi mlikowatoa kuku mwarudishe.
Mm.
Basi tukarudi kwenye kile chumba kule. Tulifika kule kwenye kile chumba, wale mifugo wengine hatukuwakuta.
Mm.
Ikabidi wale kuku tuwaweke pale chini. Kidogo tu yule bwana mdogo naye akamefika.
Mm.
Akatambia sasa mnaweza mkavua mavazi mwende mkapumzike.
Mm.
Basi tukaenda tukapumzika. Ilipofika mida ya saa 6 hiyo tukaamshwa.
Mm.
Tulipoamshwa yule bwana mdogo akatuambia sasa ndio shughuli inaenda kuanza. Kwa hiyo muwe tayari kwa lolote lile, na madam kuku wameshakula yale mahindi, sasa nyinyi nadhani mmeshaanza kusajiliwa rasmi.
Mm. Mm.
Mimi nikataka kuoje kujua jambo, lakini yule bwana mdogo akanambia ungemuuliza mkuu pale pale.
Mm.
Sasa hata ukiniuliza mimi nitakufafanulia, najua kidogo sana.
Yeah.
Nikamwambia basi unaweza ukanigusia hata kidogo tu.
Mm.
Akanambia si unaona wale kuku waliokula?
Mm.
Nikamwambia ndio, mimi nimeona kuku amekula yale mahindi.
Mm.
Akanambia cha kwanza nimesajiliwa, cha pili jinsi kuku yale mahindi alivyokula ndivyo utajiri wenu jinsi utakavyokuwa na ndivyo jinsi utajiri wenu utakavyokuja kuisha.
Mm. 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 Okay.
Nikamwambia sasa inakuweje kuku anakula mahindi kama yale alafu unaniambia ndivyo utajiri utakavyokuwa alafu ndivyo utajiri utakavyoisha?
Mm.
Akanambia kuna watu wao wanakuja kulinyu, kama ukiona utajiri wako unataka kuelekea mwisho unakuja tena hapa, kuku wako anakuwepo siku zote.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo tena unamchukua ule kuku unaenda kule, mahindi atakavyorushwa ndivyo jinsi utajiri wako utakavyotabiriwa tena.
Okay.
Akanambia mimi nafahamu kwa hivyo, lakini kwa mengi zaidi utaenda kuyajua huko ndani.
Sawa.
Nikamwambia je, na huko tunakokwenda ni wapi? Akanambia huko unaenda kwa mama wa mabahari 7. Nikamwambia bahari? Akanambia ndio. Nikamwambia bahari ikoje? Akanambia hujawahi kuona bahari? Nikamwambia bahari nishawahi kuiona.
Mm.
Akanambia sasa na huku tuna bahari zetu, sio kama unaifikiria wewe uliye kuiona.
Mm.
Basi tukarudi kule ndani alipokuwa yule bwana, mara kwanza tulipompeleka ule kuku, tukakuta kuna kimlango kingine tena, tukaambiwa mnaweza kuingia ndani huko.
Mm.
Basi mimi na mwenzangu tukawa tumeshikana mikono, tukateremka kuingia kule ndani. Kuna vingazi, tumeteremka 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 tumeteremka, tumekaribia kuvimaliza vile vingazi,
Okay. Mm.
tulisikia watu wakiimba kwa wengi sana, yeye wakiimba.
Watu wakiimba. Mm.
Basi tumemaliza vile vingazi, kufunua kile kipazia kuingia kule ndani, kwa kuna eneo kubwa sana, watu wakiimba wakishangilia.
Mm. Mm.
Mimi nikataka kumuuliza mwenzangu, lakini kumbe mwenzangu naye anataka kuniuliza mimi.
Sawa.
Nataka kunyanyua neno na yeye akatoa, akaniambia lakini bwana ni wapi huku?
Mm.
Yule bwana akanambia wewe
Mm.
unaniuliza mimi na mimi nataka nikuulize wewe, nani kumjibu mwingine?
Okay.
Basi ikabidi tuangaliane.
Sawa.
Tumeangaliana, tukaenda paka pale walipokuwa wakiimba wale watu.
Mm.
Yule bwana akawa amefika pale pale. Yule bwana katika kufika pale tulipokuwa tumesimama sisi, bana, kuna mazingira aliyafanya yule bwana.
Mm.
Tulijikuta tumepotea ghafla pale tulipokuwa eneo lile.
Eneo lile. Mm.
Potea lile eneo. Tukajikuta tumetokea eneo lingine tena. Bana kule tulipofika
Mm.
kweli kulikuwa kuna vitu kama mimi naweza nikasema ni mamitungi yale.
Yeah.
Lakini wao walikuwa wanaitwa wanasema mabwawa.
Mabwawa.
Yalikuwa yamepangwa yako kama 7.
Mm. Okay.
Mimi nilikuwa bado natafakari yale mamitungi ndivyoyaona, maana yalikuwa yakichochea moto.
Sawa.
Yule mwenzangu akaniuliza swali, tuko wapi? Mimi kwa sababu nilikuwa na tafakari yale mamitungi, nami nikajikuta nimemuuliza yule bwana, bwana unaweza kutuambia tuko wapi hapa?
Mm.
Yule bwana akatuambia mnataka kujua? Nikamwambia ndio.
Mm.
Akatuambia basi ndani ya dakika moja mtakaa mtajua hapa mko wapi.
Okay.
Basi tumemaliza, tumesimama,
Mm.
mara tukasikia sauti inatoka, sauti ya mwangu ikiongea kwa besi kubwa sana.
Mm.
Karibuni vijana, karibuni, hili ni eneo la kuzimu, mnakaribishwa hapa.
Mm.
Tunasaidia vijana kama nyinyi mnaohitaji mali na kutoa sadaka, kafara, karibuni sana.
Mm. Okay.
Yule mwenzangu nikaona kama vile anataka kurudi nyuma.
Mm.
Nilimshika mkono nikamwambia, bwana usirudi nyuma, tumeshaanza safari, basi inabidi tuikamilishe, lengo letu litimie,
Mm. Okay. Mpaka mmalize.
kuliko kuendelea kunyanyasika kule mtaani. Wewe mwenyewe umeona watu wanapita na magari wanaendesha, tunaendesha magari ya watu kila siku.
Mm. Mm.
Wewe mwenyewe unasema ni mfanyabiashara wa viatu, unasema biashara zako haziendi, siku ngapi ngapi umepatika mitaji, sasa tutaenda kwa watu wa kuombaomba mpaka lini?
Yeah. Mm. Yeah.
Yule bwana akawa kama vile kanisikiliza, tukawa tumesimama. Yule bwana akatusogelea, akatuambia hiyo mitungi iko 7.
Mhm.
Basi akatuonyesha ile mitungi yule bwana,
Mm.
akatuambia utabiri wa utajiri wenu jinsi ya kuupata
Mm.
uko ndani ya hii mitungi. Basi yule jamaa akatembea kwenye hii mitungi, nadhani kila mmoja ataingia mmoja mmoja,
Mm.
na kila mmoja ataangalia utajiri wake ndio uko humu, atatabiriwa humu na jinsi gani atapata pesa
Okay.
na ni mtungi upi atakaokuwa ameupenda, ili atakapofika kwa Malkia asiweze kutetereka.
Sawa.
Na maana ataulizwa ni namba ngapi, atataja namba ya mtungi, basi ndio utajiri wake ataambiwa utakuwa vipi.
Ah.
Basi mimi nilikuwa kwanza kuingia kwenye mtungi wa kwanza.
Ah.
Nikijua mtungi wa kwanza nikiingia labda nitakutana na kama vile alivyoanza kueleza mara ya kwanza yule bwana.
Ndio.
Lakini kumbe bana, mtungi wa kwanza nilipoingia ni mtungi unaokusafisha wewe, kukuondolea mabalaa,
Mm.
unakuondolea mabalaa, manuksi yote uliyokuwa nayo.
Okay.
Nilikaa sana kwenye ule mtungi sana, maji yake yalikuwa ni ya uvuguvugu
Mhm. Kuna hayo maji.
kwenye hayo maji
Kwa hiyo ilikuwa ni kama kuna hiyo mitungi chini imewekwa moto ulisema?
ya chini ilikuwa imewekwa moto, kila mtungi ulikuwa umewekwa moto.
Ah, sawa.
Basi nilikaa mle ndani ya masaa mawili
Eh.
nikaa nimetoka. Nilipotoka ni hakuna kuoji, ni kwamba unatoka mtungi huu unatakuwa mie mtungi unaofuata.
Ah. Eh.
Basi ile natoka tu kwenye ule mtungi, mwenzangu naye akaingia, mimi ilibidi niingie mtungi wa pili.
Mm. Aha.
Bwana, mtungi wa pili ni mtungi ambao unatakiwa ule kiapo na moyo wako upewe ujasiri, na hata siku na moja usije ukatoa siri aina yoyote ile.
Mm.
Bwana, maji ule mtungi alikuwa anachemka sana, yaani kiasi kwamba kama mtu unaipikwa.
Eh. Ah.
Mpaka ilifikia sehemu nikaanza kusikia mwili wote kama vile nyama zinaiva.
Mhm.
Mle bwana nilikaa kama nusu saa, nikaa nimetolewa.
Mm.
Lakini ile hofu niliyokuwa nayo sikutaka tena kutamani kuendelea.
Mm.
Maana da, kwa mtungi wa pili nilichokiona mle, ile joto la mle na maji yalivyokuwa yakichemka, nikasema hapana.
Eh.
Sasa kama namba moja ya maji yalikuwa uvuguvugu, namba mbili maji yanachemka hivi, namba tatu itakuweje?
Eh.
Lakini yule bwana alionyesha kwa ishara tu kwamba anatakiwa kufanyeje?
Eh.
Kuingia mle.
Okay.
Basi ile lufuniko lilifunuliwa, basi nikaingia. Ila maji na yenyewe alikuwa anaonekana kama vile akipogoma, nakwambia acha kabisa yani. Yaani kiasi mpaka niliogopa yani.
Aha.
Yaani nikaa naingia naingiza mguu lakini ndio ina sita. Sasa cha ajabu nilipoanza kukanyaga mguu wa kwanza kwenye yale maji,
Ndio. Mm.
sikusikia kama labda naungua labda yale maji, kwa sababu jinsi yalivyokuwa yanapogoma, ni maji yalikuwa yanaonekana kabisa yani ni ya kupika kitu.
Mm. Eh.
Basi bwana nilijikuta nimeingia, nimeingia, nimeingia mpaka chini. Lakini nilipoingia mpaka ndani kule chini walipofunika ile ufuniko, bana nilijikuta nimetokea kwenye mji mmoja mzuri sana una mandhari ya kila aina.
Mm. Okay.
Kule bana niliona paka wazazi wangu. Nilionyeshwa jinsi gani naweza nikapata utajiri wa kuwatoa kafara wazazi wangu, na hizo mali nikazipata vipi, na hao wazazi nitakatakuwa niwatoe katika staili ipi.
Mm.
Nilionyeshwa kila kitu. Baadaye nikatoka.
Mm.
Nilipotoka nikaa nimetoka huku nimenyosha kidole juu kwamba na labda nataka niulize swali.
Mm.
Lakini yule bwana alipoona nimenyosha vile alipinga.
Alipinga.
Kwamba sitaki kuuliza chochote kile.
Okay.
Natakuwa niendelee kufanya kile kilichonipeleka pale na nachoelekezwa nitakuwa nifanye.
Mm.
Basi nikaenda mtungi wa pili. Mtungi wa pili na wenyewe ulikuwa na maji yakipogoma vile vile.
Eh.
Sikuweza kuwa na hofu tena, kwa sababu huu mtungi wa tatu niliona maji yakichemka, nikajua labda nitaungua kama nilivyotoka mtungi wa pili, lakini haikuwa hivyo.
Eh.
Basi nikaa nimeingia kwenye ule mtungi bana wa nne.
Mhm.
Ingia mtungi wa nne bana, kule nilikutana na watu kama ndugu, jamaa, rafiki.
Mm.
Nikaa nikionyeshwa kwamba naweza nikatoa ndugu, jamaa, hata rafiki, ili mradi tu nyota yake iwe inafanyeje, inang'aa.
Mm. Sawa.
Mle namo sikukawia sana, nikaa nimetolewa, nikapelekwa mtungi wa tano.
Mm.
Nilipofika mtungi wa tano nikutana na bana na familia yangu, kwamba nilionyeshwa kama familia nitakuja kuwa nayo, na naweza pia nikatengeza ile familia, na ile familia baadaye nikaanza kutoa hata watoto wangu, ikiwezekana hata mke wangu.
Ah. Mhm.
Basi mle namo bwana nimekaa sikukawia, nikaa nimetolewa.
Mm.
Nilipoenda mtungi wa sita, mle bwana nilikuta vitu vya aina mbalimbali.
Ndio.
Nilikuta jamii ya watu, tena mazingira nayoishi,
Mm.
mpaka nikaonyeshwa na jinsi utajiri wangu utakavyoupata.
Mhm.
Nafsi yangu kidogo ililizia pale, maana niliona huu sio wa kuua wala kutoa damu, huu unaweza kawa wenyewe.
Mm.
Basi nikatoka.
Mhm.
Nilipoingia mtungi wa saba, yani ninaingia tu
Eh.
nikakutana na sauti inaniambia usizungumze chochote kile,
Mm.
maana sasa unaelekea kwa Malkia, na uende ukiwa umenyosha mkono wako wa kushoto. Nikaelekezwa na jinsi ya kufanya, huu mkono wangu mwingine ukiwa umeshika chini au mkono wangu wa kushoto kama vile unaopa balance, alafu mmoja ukiwa umeenda umenyooka.
Okay.
Bana, ndivyo hivyo nilivyokwenda mpaka kwa Malkia moja kwa moja, sikuzungumza chochote kile.
Mhm.
Ikulu ya Malkia bana, kulikuwa kuna vitu vingi sana, kuna mabinti wako pale, nini nini, vitu vingi vya kila aina vilikuwa pale.
Mm.
Nilipofika kwanza, Malkia alinitazama, kisha akapepesa macho yake, akaangalia kushoto, akaangalia kulia, akacheka sana.
Ndio. Mm.
Sasa sikujua alichokuwa anacheka, Moyoni nikajiuliza, hao amejua ninachotaka?
Mhm.
Akacheka kwa mara nyingine tena.
Mm.
Baadaye Malkia alinyoosha mkono wake. Alikuwa na kucha ndefu.
Mm.
Alinyoosha ile kucha yake, nikaona kama vile ananipapasa kwenye paji la uso na ile kucha, kama vile kuna kitu alikuwa anakiandika.
Mm.
Baadaye akasimama
Ndio.
akaniuliza, ni namba ipi unataka ikupatie utajiri?
Okay.
Mimi nikamwambia namba 6. Akacheka sana.
Yeah.
Baadaye akanyosha mkono wake juu.
Ndio.
Aliposhusha bana, mkononi kwangu aliniwekea hizi pesa za zamani.
Mm. Mm.
Hizi ilikuwa ni zile shilingi moja, zile senti 1, senti 10, mpaka shilingi 5, mpaka shilingi 10 na yenyewe ilikuwepo.
Mm.
Akaniwekea mkononi, akuzungumza tena kitu. Akanambia, kwenye mtungi umekwisha ona kila kitu,
Yeah.
sina haja ya kuzungumza, nenda katekeleze majukumu yako.
Aha.
Basi nirudi ndani ya ule mtungi. Katika kurudi ndani ya ule mtungi, moja kwa moja nikajikuta nimetokea kwenye chumba cha ule bwana,
Yeah.
yule mganga mkuu. Basi nilikaa sana pale
Mm.
nikisubiria nijue mwafaka wangu ni nini.
Mhm.
Basi nimekaa kama ndani ya dakika 30 hivi, yule bwana akaja
Sawa.
akanambia, kwa nini umechagua utajiri utakaotafuta kwa shida sana na kati utajiri wa shortcut ulikuwepo?
Mm.
Nikamwambia mimi sihitaji utajiri wa kumwaga damu. Akanambia utajiri wa kumwaga damu ni utajiri mzuri, unapata mali kwa haraka zaidi kuliko huo unaotaka wewe, utasumbuka sana.
Mm.
Nikamwambia basi ndio nimeshachagua. Basi akanambia msubiri na mwenzako aje, maana naye anakaribia kumaliza.
Mhm. Yeah.
Basi nilikaa pale ndani ya masaa kama matatu, yule bwana na mwenzangu naye akawa amefika.
Akawa amefika.
Alipofika yule mganga akaanza kutucheka. Akasema, vijana, tumewapika kwenye mtungi wa pili tukijua moyo wenu itakuwa ya ujasiri sana.
Mhm. Yeah.
Nami nilijua hamtaniangusha mkuu wenu. Maana mpaka kuwapeleka kwa mama Malkia nilijua kabisa mtaenda kuchagua kitu kilicho bora na utajiri wenu utakuwa wa haraka haraka.
Mm. Mm.
Sasa nyinyi wote mmechagua utajiri wa aina moja.
Aha.
Akanambia siku zote utajiri wa namna hii mafanikio yake huwa ni machache sana, na kati yenu atakayefanikiwa ni mmoja tu.
Yeah.
Tukaambia kwa nini na wakati tumekuja wote? Akasema mimi ndo nimewaambia, maana mara nyingi utajiri wa hivi tunaujua. Mimi nawatakia mafanikio mema.
Mm.
Basi yule bwana akameturuhusu sisi tukawa tumeondoka pale.
Mhm.
Basi tuliporudi mjini tukaanza kusimuliana mimi na mwenzangu.
Yeah.
Sasa bwana, utajiri tumeuona mle ndani ya mtungi. Sasa hili swala tunalianza lini?
Mm.
Yule bwana akanambia, kwani wewe umechagua utajiri upi? Nikamwambia si mbona tumeambiwa tumechagua utajiri wa aina moja.
Mm.
Akaniambia ina maana na wewe umepewa hela? Nikamwambia ndio.
Mhm.
Akanambia sasa mimi ndani ya ule mtungi nilikuwa naona tu jamii ya watu aina mbalimbali,
Aha.
au walikuwa wakipita wakienda, mara nimeona machizi, mara nini mara nini.
Eh.
Nikamwambia ukienda kulala kuna ndoto itakuijia, nadhani utapata majibu ya hizo pesa.
Yeah.
Basi tulifika pale maeneo ya nyumbani tukatawanyika, yeye akaenda kwake na mimi nikaenda kwangu. Maana tuliingia hapa usiku.
Mm.
Basi tukafika mle ndani, mimi nikalala vizuri.
Okay. Aha.
Majira ya saa 10
Eh.
nilijua ni kitu kama vile ndoto.
Saa 10.
Saa 10 usiku.
Eh.
Ni kitu kama vile ndoto. Ananiambia bwana, hizo pesa
Eh.
kabla hujaanza kuzitumia, cha kwanza utakao utafute chizi mwanamke ulale naye.
Utafute
Chizi
chizi.
mwanamke
Mhm.
ulale naye. Ukilala na yule chizi mwanamke
Eh.
utakuwa umetimiza adhima ya kulala na mama wa Malkia. Utakuwa umemtimizia kile alichokuwa anakitaka yeye. Anaambia utakuwa utafute chizi mwanamke ulale naye, utakuwa umetimiza azima ya kulala na mama Malkia na kumpa kile alichokuwa anakitaka. Alafu siku itakayofuata itabidi utafute chizi. Hizo pesa huwa unatembea nazo.
Mtu mwenye tatizo la akili.
Mtu mwenye tatizo la akili huwa unatembea na hizo pesa, ina maana ipo siku atawafuata yeye mwenyewe.
Eh.
Atafika atakuomba na utatoa hizo pesa utampa, na ukishampa hizo pesa basi ndipo mwanzo utajiri wako utakapoanzia hapo.
Eh. Eh. Aha.
Basi nikaa nimestuka. Ile kushtuka, pembeni ya kitanda changu pale akawa amefika yule mganga mkuu ambao tulikuwa kule kwake.
Eh.
Akanambia hicho ulichokiota ndicho chenyewe atakuwa mke ukifanyie kazi.
Mm.
Sasa nikaanza kutafakari. Hili swala la kutembea na pesa, machizi kweli wengi nakutana nao barabarani. Sasa huyu chizi mwanamke tampata wapi mpaka nije nilale naye mimi?
Okay.
Maana nimetoka kwenye mtihani tena mtihani unazidi kuwa juu ya mtihani. Kwa sababu nilikuwa na nia na kile kitu, nikasema anyway. Basi nikawa ni mtu wa kuamka asubuhi, napita mawindo yangu.
Okay.
Nikiangalia ni wapi tampata chizi mwanamke ili nipate kutimiza azima ya mama Malkia. Nilizunguka sana. Kweli machizi nilikuwa nakutana nao, wengine wanawake, wengine wanaume, lakini sasa yule mwanamke kila nikikutana nao yuko kwenye kanabdansi ya watu, yani wengi. Kwa ile jinsi ya kusema kwamba ni labda hata nimshike nimlagai ilikuwa ni ngumu. Na vizia labda hata atatoka mazingira alipo, labda ameenda sehemu hivi katulia, lakini dai na penyewe ikawa inashindikana, nini, akawa ni mtu wa kuchezea pale pale tu. Nikasema sasa hii itawezekana vipi? Mbona chizi mwanamke imekuwa ni hivi? Sasa kama chizi mwanamke huyu chizi mwanamume je, akuja kusema atakuja kuniomba zile hela atakuja kweli? Basi nikaa najipa moyo tu hivyo. Basi siku moja nikaa nimeachiwa gari na rafiki yangu.
Okay.
Bana, nipelekee tip moja hii. Nikamwambia sawa, lakini kumbuka na mambo mengi sana kwenye kichwa kufanya. Nikamwambia wewe nipelekee tu tip moja. Basi kweli nimempelekea yule bwana tip moja. Na wakati narudi sasa kutoka Buhongwa, nimekuja nimefika sehemu moja pale panaitwa Darajani.
Sawa.
Huwa kuna vichaka vichaka viko kwa pembeni hapo. Sasa nikaa nimebana waja.
Okay.
Nikasema ngoja niingie nijisaidie hapa. Nilipoingia pale nimkuta kuna chizi amelala pale ndani ya vichaka. Alafu kuangalia mwanamke. Nikaangalia mazingira vizuri. Ni kama vile yule chizi yale ndio mazingira yake huwa anafanyeje? Huwa anaishi pale.
Ah.
Nikasema good. Ile sala langu nitoka kuhangaikia, naona sasa linataka kunipa mafanikio.
Basi nilipofika Sahara nikamkabidhi yule bwana gari yake, mimi nikarudi lile eneo. Nilienda bwana, nimenunua juisi na mkate ili kumdanganya danganya yule chizi ili asije akapiga makelele.
Okay.
Basi ifika pale kweli mkuta bado kalala.
Ah.
Nikawa kama vile nimemwamsha, akashtuka akaniangalia, hakuwa na hofu aina yoyote ile. Basi nikawa nimempa ule mkate na ile juisi, akawa amekunywa. Basi mimi nikawa nimejiondokea. Nimekaa ilipofika majira kama saa 3, nikamuuliza yule bwana uko wapi? Akanambia bana niko natokea Kisesa huko. Nikamwambia basi utanipitia hapa Meko. Akanambia sawa. Yule bwana akawa amenipitia, akaenda akaniacha pale maeneo ya Darajani. Bana safari hiyo nimenunua samaki na wali,
Sawa.
nikaa niko na maji, nikaenda paka eneo lile. Kaingia nikamkuta yule chizi yuko pale. Kaa nimempa kile chakula akawa amekula. Sasa bwana yule chizi mimi nikaa namuonyesha kwa ishara kwamba tunaweza tukafanya kitu kama hiki.
Okay. Sawa.
Bwana yule chizi aliitikia tu kwa kutingisha kichwa. Nikasema moyoni bora ili swala naenda kulifanikisha. Bwana yule chizi alipomaliza kula vizuri nini, alivua nguo mwenyewe.
Mwenyewe.
Bwana nikaa nimefanya naye kile kitendo. Japokuwa nafsi ikawa inanisunta kwamba da, hiki ninachokifanya hapa sije itakuweje. Sije nikawa nafanya alafu mwisho wa siku nisifanikiwe. Basi nikamweza kufanya naye yule chizi, nikaa nimevaa nguo zangu nikaa nimeondoka moja kwa moja. Nimefika tu nyumbani nataka kwenda kuoga.